أشهد أن عليا ولي الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'illahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, qul la as'alukum alayhim ajran illa al-mawaddatan fil qurba. Muhammad Bakir alayhi salam ni imamu wa tano katika maimamu wa Kiislamu 12. Imam Bakir alayhi salam aitwa Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib binti Fatima Zahra binti Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mamake akiitwa Saida Fatima binti Imam Hasan bin Ali bin Abi Talib binti Fatima Zahra binti Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maimamu 12 yeye alipata baraka ya kuitwa jina la Muhammad kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alipata bakhti ya kwamba yeye ndio imamu anaotokana na Imam Hussein na Imam Hassan, kwa sababu mamake ni Fatima binti Hassan na babake ni Ali binti Hussein. Kwa hivyo amepata, ama kwa lugha nyingine yeye ni Hasanain, yani amepata zizuri ziwili, yani Al-Hasan wal Hussein. Imam Hasan tarikhi yasema kwamba kuzaliwa kwake ndio wakati wa Muawiya kuandaa namna gani atampa Yazidi utawala, ndio kuzaliwa kwake. Na tarikhi yasema kwamba Imam Muhammad Baqir alikuwa kwa Karbala kwa ikhtilafiana baina ya umri, imma miaka 3.5 ama miaka 4, lakini alikuwako na aliona yale ambayo yakitendeka pale na babake akiwa mgonjwa. Kwa hivyo hii yaonesha vipi aliweza kujengeka tangu udogoni mwake katika kuweza kupambana na udhalimu, kupambana na tabia mbovu na kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume katika kuhifadhi Uislamu akiwa na umri wa miaka 4. Na hili si bina wala si ajabu, kwa sababu yake mkubwa Imam Ali alayhi salam alipozaliwa tu kwenye Alkaaba na kutoka kwenye Alkaaba alimpigia salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia asalamu alayka ya Rasulullah. Ziana watoto kuzungumza si bina ama kuwa katika uongozi katika kuzaliwa kwao, kama Nabii Isa, kama yule mtoto wa alikuwa akifanya kazi kwa Firaun. Kwa hivyo Imam Bakir alayhi salam alianza kutukua uongozi akiwa Karbala na kuona namna gani atapambana na wimbi ambalo ni wimbi la waovu. Imam Bakir kutukua utawala wake au uimamu wake ulikuwa ni miaka 18 na alikufa akiwa na umri wa miaka 56, 57. Imam Bakir katika dhidiyati zake, challenge kubwa alizopata ni kwamba baada kutoka Karbala dini ilikuwa imechafuka kiasi kikubwa, japokuwa thaura zilikuwa zimeanza kwa Waislamu kutaka kuleta mabadiliko baada ya kuona Imam Hussein ameuawa. Kwa hivyo yeye alipotukua uimamu kutoka kwa babake Ali bin Hussein, tayari kulikuwa kuna matatizo Kuna watu tayari waliclaim uimamu, wakasema wao pia wataka uimamu. Mmoja ni Muhammad Hanafia, alisema mimi nataka kuwa imamu. Mmoja ni Zaid bin Ali, ambao utakuta kule Yaman pia kuna watu waitwa Zaidia. Wote hawa walikuja kutaka kusema kwamba wao wawe ndio maimamu. Ndio mtangulizi mzungumzaji alitangulia alieleza ile isma na akaeleza kwamba maasumini ni watu hutaguliwa kutokana na nas. Kwa hivyo maimamu sharti zao ni lazima ataguliwe na Mungu, kutamka kwa Bwana Mtume, na yule aliyekuwa kabla yake yeye kama ni babake ndio atasema huyu atakuwa ni imamu. Kwa hivyo ni nafsi, ni silsila ambayo yaendelea. Kukatokea haya matatizo, lakini ikawa kwamba akasimama kueleza kwamba uimamu ni kitu gani na nasi ni kitu gani. Na mmoja katika tatizo kupitia nasi, na mmoja katika tatizo ambalo hawa walitaka uimamu, Zaid bin Ali yeye alikuwa ameanza thaura kupigana na Banu Umayya, na Imam Bakir alayhi salam kutokana na amri aliyepewa na babake Ali bin al-Hussein, wana ni amri ambayo yatoka kwa Imam Hussein na ni amri yatoka kwa Imam Hasani yarudi mpaka kwa Bwana Mtume, ni kwamba vita tutakazo kupigana sasa ni vita vya akhlaq na ni vita vya kusomesha elimu, kwa sababu hadithi nyingi zimechomwa, tarikhi imepotezwa. Sasa ni wakati wako kusimama kuhakikisha umeregesha Uislamu katika njia ambayo imepotoshwa. Lakini kwa sababu hawa kina Zaid bin Ali na Muhammad Hanafia, kwa sababu hawakuwa maasumin, walikuwa hawaelewi Imam Bakir kwa nini amemfuata babake. Kwa hivyo alikuja na policy ya kuweza kuhifadhi Uislamu bila kuweza kutumia upanga, na akawa upanga wake utakuwa ni elimu na mdomo wake. Katika vitu alivyovifanya, sisi twaitwa Ithna Ashari Jaafaria, mara nyingi tunakuwa referred as Jaafaria kwa sababu ya Imam Jaafar, lakini ali lay down, alitengeza misingi yote ya kufuata masala ushia, fiqh na kila kitu ni Muhammad Bakir alayhi salam, kwa sababu ile knowledge alokuwa nayo ndiyo ilimfanya atengeze hatua baada ya hatua kuweza kufanya ili mrathi wake ambao atakuwa ni Imam Jaafar Sadiq, ambao walitembea pamoja kwa muda mrefu, ataweza kuiendeleza. Hii ni risala ya Bwana Mtume na akida ya madhhab ya Kishia Jaafaria. Alidili na watu wengi, na hii ni sifa ya maimamu. Kwenye msikiti alikuwa akifuata hatua kwa hatua ya Bwana Mtume, na akitoka nje vile vile, mtu yeyote alikuwa akija kutaka ushauri kwake wa kisayansi wa kila kitu, alikuwa harudi nyuma katika kumpatia mambo yake. Imam Bakir alipata challenge kubwa sana. Moja katika challenge ni kuieleza isma. Isma ni kitu gani? Na kwa sababu ile level ya yale alikuwa akizungumza nao pia ilikuwa ni tatizo. Basi wakamuuliza isma nini ama kitu gani cha kufanya wewe maasum? Akawajibu akawaambia vitu zinne. Cha kwanza akasema sisi Ahlul Bait ama Auladul Hussein hatufanyi hasira. Tukiwa hatufanyi hasira hatuwezi kufanya madhambi. Afanya madhambi ni yule afanya hasira. Akajibu la pili akasema sisi hatuna wivu, hatuna tabia ya wivu sisi, twampa mtu haki yake. Kwa hivyo nyinyi mna tabia ya wivu, lazima mtafanya makosa. Sisi kwamba tumekosa wivu, ile isma ndio yatulinda sisi kwa kutofanya makosa. Akasema sisi hatuko greed, hatuna tamaa sisi, tuna kinaa. Nyinyi mna tamaa ya kutaka mambo, mkiwa na tamaa mtafanya makosa. Sisi kwa sababu hatuna tamaa hatufanyi makosa. Akasema sisi ni watu twatosheka, tuna desire sisi.
Ya kufanya yale mambo. Yaani hatuna hawa, hatuwezi kumsifu mtu wakati hastahiki kusifiwa, na hatuwezi kumtukana mtu wakati hastahiki kutukanwa. Kwa hivyo hii akamweleza kwa ufupi, hii ndio sababu sisi, hii ndio isma imejengeka katika misingi hii minne. Akamuuliza mmoja tena, mimi nataka kukuuliza, ndoa ya muta ni halali ama ni haramu? Akamwambia ni halali. Akamuuliza, ikiwa mimi nitakuja kutaka kumuoa mtoto wako utakubali? Akamwambia, wewe ni katika watu hapa wa kisawa sawa, mimi nitaka kukuuliza, wale washonao majambi, yani watu wa chini, wakija kutaka kumuoa mtoto wako utakubali? Ule akajibu akasema sikubali. Akamwambia basi nataka kukufahamisha, muta ni halali lakini si wajibu. Kwa hivyo ukikataa kuna makosa. Ni halali lakini si wajibu. Hata swali hili sisi ulizwa, Said, mimi ningetaka kumuoa binti yako, utakubali muta? Muta ni halali lakini si wajibu. Kwa hivyo mimi nikikataa si lazima, wala sitapata madhambi kwa sababu ninakataa wewe umuoe nani. Suala ni kwamba muta iko, aliondoa nani? Yule aliondoa muta yuwafaa kuiondoa muta? Hafai. Hilo ndio taka ulizingatie. Angalia vipi mtu amjibu mtu maswali kihikma na kwa kutumia sharia, tofauti ya halali na wajib, mtu apate kujua. Akamuuliza, kuna swali lingine nataka kukuuliza, mtu gani katika mitumi aliwahi kuzungumza na shetani? Akamwambia Nabii Nuh anazungumza na shetani. Nuh, shetani alimfuata Nuh akamwambia, umenifanyia kazi yangu kuwa rahisi kwa sababu mmewapiza wale waliofanya makosa, sina wa kumpoteza, shawapoteza mimi, lakini mimi nitakupa zawadi wewe Nabii Nuh. Akamwambia zawadi gani? Akamwambia, kila utakapokuwa na hasira, kila mtu atakapokuwa na hasira, mimi nitakuwa ni wapili wake kumhakikishia amefanya makosa. Na nataka tuwe na hadhari sana tunapopanda hamaki, tujaribu kuvuta hamaki yetu nyuma, kwa sababu pale shetani huwa, na haya ni maneno ya shetani na Nabii Nuh, ndio nafasi yake ya kukufanya wewe ukafanya mambo mabaya sana, kwa sababu wapili wako huwa ni shetani. Akamwambia, ukitaka kutoa mimi nitasimama, usimpe huyu, hafai, usitoe nyingi, usifanye hivi. Kwa hivyo wakati wa kutoa hakikisha umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usiwe na wasiwasi, shetani atakutawala. Kisha akamwambia, wakati mtakapokuwa na faragha na wanawake, wapili wangu mimi nitakuwa ni mimi shetani. Wakawa wasema, ikafika wakati katika challenge kubwa, wakawa wataka kumwita mpaka mtumi huyu Imam Bakir alayhi salam. Ndio utaona tarikhi yasema walitoka watu ambao waitwa Ghulat, ambao hata sisi mashia tupata taabu sana hii. Mara uambiwe kwamba nyinyi mwasema Imam Ali ni Mungu, yani twatiliwa vitu kwamba Jibril hakwenda kwa Imam Ali, alifanya makosa akaenda kwa Muhammad. Hizi zaitwa ghulat, exaggeration. Wakati wake zilikuwa nyingi sana, na kuna madhhabi ilitoka sect ikiitwa Mughiria, na huyu jamaa akiitwa Al-Mughir. Kitu cha kwanza yeye ilikuwa ni kupambana kuwafahamisha kwamba mimi ni imam, lakini sina sifa ya uungu, sina sifa wala sina sifa ya utumi. Mimi ni imam, na uimamu wangu ni nafsi na uchamungu wangu ndio umeweza ukanifikisha hapa nilipofikisha. Kwa hivyo haya ni moja katika challenge kubwa ambazo mmoja pia madhehebu mengine ilikuwa akiitwa Bakria. Imam Bakir alayhi salam alipambana na watawala wa Banu Umayya watano alipambana na wao, ambapo walimsumbua sana, na mmoja katika aliyepambana nao hawa ni Umar bin Abdul Aziz.
Umar bin Abdul Aziz ni mmoja aliyepambana na Imam Bakr alayhi salam, na akawa karibu naye, akawa akimuuliza maswali pia naye akamwambia nipe usia. Na katika kitu ambacho alichokifanya Umar bin Abdul Aziz ni kuiregesha Fadak kwa Ahlul Bait. Ipokuwa Imam Jafar Sadiq akamwambia ukifa utasifiwa na walimwengu, lakini utalaaniwa na mbingu, kwa sababu hukuregesha imamu pale panapostahiki. Mbali na Fadak ulikuwa uregesha na nini? Na uimamu. Na ndio lazima sana tunapofanya mambo tusitake kufanya mambo kwa sababu ya dunia, tutaka kufanya mambo kwa sababu ya dunia na akhira, lakini akhira ni zaidi. Wasia alompa Umar bin Abdul Aziz akamwambia, Allah Allah na halali na haramu unapofanya, unapokuwa kwenye furaha, hakikisha umezitunga zitu ziwili. Mfano, ili hili lieleweke rahisi, ni leo sisi tunapofanya harusi zetu, tutakwenda msikitini tuifanye halalan tayyiba, tutoe na uha zetu nzuri, kasida, tusifu, tusome hadithi al-Kisa. Ngoja uende kwenye reception, wale wale waliofanya msikitini hapa, nenda kwenye reception uzione suti na mikufu na watu kuhagiana, ambapo tayari wavunda yale ambao walikuja kuyafanya msikitini. Sasa amwambia Umar bin Abdul Aziz, Allah Allah, unapokuwa na furaha kwenye celebration yako uangalie halali na haramu. Akamwambia haya ni vitu muhimu sana. Pili akamwambia ukiwa na hasira tunga halali na haramu, hakikisha hasira yako imetunga halali na imetunga haramu, usifanye vitu ambavyo vitakutia kwenye haramu. Akamwambia lingine, unapokuwa kuwa power, unapokuwa mtawala, tunga sana halali na haramu. Leo ambao wako kwenye power hawatungi halali, hawatungi haramu, ni chuki peke yake katika kufanya mambo kama hayo. Alikuwa ni mtoaji sana. Mmoja katika Al-Ju'fi ambao alikuwa ni mwanafunzi wake mkubwa, huyu alihifadhi hadithi nyingi sana, asema nimempokea Imam Jafar, Imam Muhammad Bakir akisema ulimwengu ni zawadi ya vitu viwili. Ulimwengu is a gift of two things, companion na relatives, marafiki zako na jamaa zako. Wewe kuwa kwenye ulimwengu ni zawadi ya vitu zingapi? Ziwili. Jamaa zako utawaangalia vipi na marafiki zako utawaangalia vipi? Na haya ndio ndugu zetu wanayokosa kutowasoma maimamu, na mujtama wapoteza sana elimu na uhodari na culture. Hii ni tabia akhlaki kwa sababu ya kutosoma maimamu. Ndugu zangu, wasomeni hata kama hamutaki kuwa mashia, hata kama hamutaki, lakini hizi ndizo zitu ambazo zitaweza kuwasaidia sana katika maisha yenu. Akasema rafiki mbaya ni yule anamwangalia rafiki yake anapokuwa tajiri na akamuata anapokuwa maskini. Leo tutasifiwa tukiwa tunacho. Mtu atakuwa rafiki yangu kwa sababu ninacho. Nitakapokuwa maskini tu kila mtu atanikimbia. Asema huyo si rafiki mzuri. Rafiki nkuwa na wewe wakati unacho, na rafiki nkuwa na wewe wakati huna. Akatoa katika nasaha zake asema usifanye makosa unapofanywa makosa, utakuwa umepata hasara mbili, umefanywa makosa na umefanya na madhambi. Akasema usimwendee mtu kinyume, hata kama mtu amekwendea kinyume, wewe mwendee kisawa. Akasema ukiitwa mrongo usiye mkali, dhihirisha tu kama wewe si mrongo, na mmoja nkunyamaza. Akasema la mwisho, subhanallah, what a wonderful line, mstari muhimu. Unaposifiwa usione raha, na kila ukitosifiwa katika kufanya mambo ona raha. Sema hili ndio kitu. Angalia vipi leo sisi tukitosifiwa tu Anza kusema mimi naleta hizi ngaleta hizi, hana hata fadhila, hawezi hata kunitaja jina langu. Hawa, huyu ndio Imam Bakir alayhi salam. Kwa sababu tumezungumza watu wawili na wakati huu ni wakati mgumu na ni wakati wa dhiki, nitaeleza baadhi ya wanafunzi wake tumalize darsa. Mmoja akiitwa Jaafar ibn Ju'fi, huyu alikuwa na thika na ni sadiq katika kuzipokea hadithi za nani? Za Imam Jaafar, za Imam Muhammad Bakir alayhi salam. Alipokea kulingana na muarikhina zaidi ya hadithi 30,000. Mmoja akiitwa Aban Taghlib, ambao huyu alikuwako wakati wa Imamu Zain al-Abidin, akawa na wakati wa Bakir, kisha akabaki pia na wakati wa Jaafar Sadiq alayhi salam. Mmoja ni Zurara ibn Ayyan, ambao huu ni very famous katika Mashia. Ukitaja Zurara utaambiwa, hata ndugu zetu wakitaka kutupiga na kutafuta hadithi dhaifu ya Zurara wakatutilia hata Zurara ansema, ambao huyu alikuwa kabla hajakuwa kwa Imam Bakir, alikuwa kwa mtu akiitwa Ibn al-Hakam Ibn Utaybia, na huyu alicontribute sana katika theology ya madhhab Ahlul Bait. Ndugu zangu, katika hadithi ambazo za Ahlul Bait, Imam Jaafar Sadiq amepokea 13% ya hadithi zote, na Imam Jaafar Sadiq amepokea 47% ya hadithi zote. Yani kwa jumla ni kama 50% hawa maimamu wawili, kwa sababu ile dori walioiteza wao, kila imamu alikuwa na dauri yake ya kuteza na kila imamu alikuwa na uniqueness yake, jambo ambalo alilifanya very unique. Na hii ni mipango ya Bwana Mtume. Na moja katika vitabu alivyoandika ni aliandika kuhusu wahdatul wujud. Kuna tafsiri akiita kitabu la Baqir, katika vitabu ambavyo ameandika hizi kina Sheikh Tumila watakuwa wazijua zaidi kuliko sisi. Tunapozungumza maimam lazima tuzungumze Karbala, lazima tumzungumze Imam Ali, lazima tuonyeshe kwamba kulikuwa kuna nguvu mbili zikipigana, nguvu ambayo ni ya udhalimu na nguvu ambayo ni ya sawa, na kila imamu alokuja alikuja kupambana na hiyo nguvu, kuivunda ya udhalimu na kusimamisha nguvu ya sawa. Kwa haya ambayo nimeweza kupata taufik ya kuweza kueleza, Mwenyezi Mungu atatutilia taufik katika haya majalisi yetu tuliokaa hapa ya kuwasikiza watu wema, inshallah atutakabalie mahitaji yetu yote tulionayo, atukufurie madhambi yetu yote, na inshallah hawa walitujengea msikiti hunu, Mwenyezi Mungu irudi iwe ile man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wale waliotangulia kina Haji Kadhi, Mwenyezi Mungu kaburi zao ziwe ni raudhatun min riyadhil janna. Shuyukh wote ambao walikuwa kwenye hunu msikiti waliotangulia, hususan Sheikh Baidhun, na hivi sasa tumwombee Mungu Haji Abu Faisal, Mwenyezi Mungu ampe umri. Bado haya yote unayoona hapa ni kwa sababu ya Mungu, Mtume, Ahlul Bait na wao na mashekhe wetu, hususan Sheikh Dumila, Sheikh Akbar, Sheikh Idarus na wanafunzi wote wanaosoma hapa, maratibu wetu wanaosimama, ndugu zetu wa Pakistan, ndugu yetu mzee wetu Mustafa Kanina, ambao always mpaka ukichelewa kwenye swala utafikiri mwalimu wa skuli, mbona uchelewa leo, mbona umfanya hivi? Hii ni tabia nzuri ya kuhimizana mambo mema, bila kusahau John Wayne. Mwenyezi Mungu awatatilia baraka kwenye chama chenu, na hii kuhuisha munasabat ndiyo mambo yanayotakikana, kwa sababu haya yakiwa ndio hayo walikuwa waifanya maimamu, tukiwahuisha ndio sisi tutatoka kwenye dhima kwamba tumewafahamisha usawa ni hunu, lakini tukinyamaza tukijua sisi pia na sisi tutakuwa tuko responsible, bila kumsahau chairman wetu Muhammad Isa Shia, Muhammad Shia, kwa kuyapeleka haya mambo. Inshallah Mwenyezi Mungu naye atakupa nguvu, inshallah atakupa taufiki, azitakubalia amali zako, na sisi inshallah kwa wema wa utukufu Ahlul Bait, na sisi tuwe katika haya mafungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليا حجة